Kabla sijasonga mbele, napendelea nigusie baadhi ya herufi ambazo mara nyingi watu huwa watatizika kuzitamka, ama mara nyingi watu huwa wakosea kuzitamka. Tukianza kuanzia mwanzo kabisa, mwanzo kutamka herufi kwa imala. Imala. Imala kama vile mtu akisoma majereha, iko mara moja tu kwenye Qur'an, majereha. Kusoma kwa imala ambako ndio kumezoeka sana huku kwetu ni makosa, sababu sivyo inavyosoma herufi ya Kiarabu. Nafikiri mko na mimi hapo juu, kila herufi pale juu yake imechorwa namna gani atakana au imeandikwa namna gani atakana itamkwe. Kwa hivyo ni makosa kusoma B, T, F, Jim, H, Kh. Hiyo ni makosa kutamka namna hiyo, bali hii yampelekea mtu katika kukosea wakati anapokuja kusoma Qur'an. Na ndio maana sisi tuambiwa mara nyingi, nyinyi mwasoma Qur'ani Kiswahili, hamuisomi Qur'ani Kiarabu. Lakini makosa utakuta yatokamana nini? Na msingi. Ile kaida ikiwa na matatizo, ndio huku mbele kwa na matatizo. Kwa ili Qur'ani uisome kwa Kiarabu, kwa sababu imeshuka kwa Kiarabu, bilisanin arabiyyin mubin, ni lazima kuanzia mwanzo uzitamke herufi Kiarabu. Tumeelewana? Kwa hivyo hapa hilo jambo la kwanza latakana lirekebishwe, ni alif, ba, ta, tha, jim, c, b, t, f, jim. Sawa? Haya. Miongoni mwa herufi ambazo wakati mwingine baadhi yetu watakosea kuzitamka, naweza kusema herufi ya kwanza ni ta. Ta baadhi yetu tuitamka ta ta kwa Kiswahili, eh? Sawa sawa itamkwe ta, ni ta sio ta. Na ukitamka ta, huwa wakati mwingine ukisoma aya ambayo ina ta nyingi, yatokea sauti nyingine ambayo sio mzuri, yaonyesha kuwa Qur'ani kweli hapa isomwi kwa Kiarabu, sio? Na mimi hutoa mara nyingi aya ya surati Yusuf, qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhali. Kiarabu jamaa. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min, wasikia ta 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 mpaka mwisho. Na hapo ukisoma aya kama hii ndio utajua kuwa hili tamshi alikukaa Kiarabu. Kwa hivyo tujaribu kujibadilisha, tujaribu kujibadilisha. Kadhalika ha, kuna baadhi yetu kwa sababu tumebebwa na lugha ya mama sana, katika lugha ya Kiswahili hakuna ha, kuna ha. Sasa utaona ha yatamkwa ha, makosa. Ha ni ha na ha ni ha, tuelewana? Kwa hivyo hii ha ha lazima uitilie mazoezi ili uielewe. Nyingine pia ni kho. Kho kho yatamkwa kwa kufungua mdomo afu kho, si kha. Kha makosa, ha? Si kha ni kho, sawa? Tayib. Nyingine ni dal. Dal pia ina matatizo kama yale yaliyoko kwenye ta. Dal pia watu wengine sisi tuitamka kwa dal, tusema dal, na sawa sawa ni dal, karibu na ncha, si kwenye ncha. Dal sio dal. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Ushasikia sasa anatana da azichanganya pamoja hii, sio? Illa min ba'di ma jaa. Kiti Kiarabu samka dal dal. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Wasikia vizuri eh? Lakini usema alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Wasikia hapa kuna Kiswahili hapa kimechanganywa na Kiarabu, sio? Kwa hivyo ukitamka ujaribu kutengeneza haya matamshi. Tuko pamoja? Tayeb. Ra, za, sin, shin, sad, sad. Wengine utamka suad kwa kuongeza wao, eh? Suad ni makosa. Midomo miwili haina kazi kwenye sad. Sad bila kutikisa hii kuishirikisha midomo miwili, eh? Ni sad sio swad, eh? Sad. Sawa.
Ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf. Kuna wengine hawatofautishi baina qaf na kaf. Kuna tofauti baina ya qaf na kaf. Lam, mim, nun, waw, ha. Ha wengine pia sasa hapa ndio la ajabu. Ha watamka ha. Akifika kwenye ha watamka ha. Ha? Lakini si sawa. Sawa sawa ha ibakie ni ha na ha ibakie ni ha. Hizi ni baadhi ya herufi ambazo mara nyingi wa watu wakosea katika kuzitamka. Kwa hivyo tumefahamu hizi herufi na namna zinavyotamkwa. Kwa hivyo mtafanya mazoezi insha Allah taala ya kutamka hizi herufi.